Langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Lois Angel. Karibu. Naam, kufuatia kukamatwa kwa viongozi kadhaa wakuu wa nishati nchini kuhusiana na mkataba wa serikali kwa serikali, yani G2G wa uagizaji wa mafuta, viongozi hao wamejiuzulu jioni hii. Katika taarifa rasmi kutoka ofisi ya Rais, mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei amethibitisha kwamba ofisi ya Rais imepokea taarifa hizo za kujiuzulu kwa maafisa hao. Esther Diana anaarifu katika taarifa hii ambapo wakuu hao wameachiwa kutoka mahabusu ya polisi.
Nje ya mfumo rasmi wa serikali kwa serikali anachunguzwa ili kubaini kama kibali cha uagizaji wake kilipatikana kinyume na sheria. Katika taarifa kwenye vyombo vya habari, Rais William Ruto amepokea kujiuzulu kwa Mohamed Liban ambaye ni katibu mkuu katika Wizara ya Mafuta. Taarifa hiyo pia ikithibitisha kwamba bodi ya kampuni ya mabomba ya Kenya Pipeline imepokea kujiuzulu kwa Joyce Sang ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo. Naye mkurugenzi mkuu wa EPRA Daniel Kiptoo pia amejiuzulu. Pia katikati ya mzozo mkubwa wa uagizaji wa mafuta unaohusishwa na mpango wa serikali kwa serikali wa mafuta ni Joseph Wafula, naibu mkurugenzi wa mafuta, na Joel Mburu ambaye ni meneja usambazaji wa vifaa katika kampuni hiyo ya Kenya Pipeline. Katika taarifa hiyo, serikali imesema mashirika husika yataendelea na uchunguzi ili kuhakikisha kwamba kuna uwajibikaji kamili na kwamba vitendo vyovyote vile vya kujaribu kuhujumu uchumi vitachunguzwa na wale wote waliohusika kushughulikiwa vilivyo.
Naam, ni taarifa ambayo imeandaliwa na Esther Diana na bila shaka ni